Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, shukurani za dhati ziende kwa Allah tabaraka wa taala, na sana na salamu ziende kwa kipenzi wetu Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, na kuhusieni na mimi nafsi yangu kunako kumcha Mola wetu mlezi. Ikhwani, ndugu zangu, leo nimekuja mbele yenu. Cha kwanza na kuomba kila mmoja asubscribe channel yangu ya Khalifa Makarama TV, lakini pia vile vile waweza kushare kwa kila ambaye unampenda, unayempenda. Ahibba li nafsi ma tuhibbu li nafsika, pendelea ya kheri ambayo wewe unayapenda kuyapata, basi na ndugu Muislamu ayapate. Lakini pia na namba zangu za simu hapo 771 mwisho, hiyo ni namba ya WhatsApp, ambaye yuko popote katika dunia hii anaweza akanitafuta na akanipata. Lakini 220 kwa walioko Tanzania, hao wanaweza wakanipigia moja kwa moja na watanipata. Lakini pia vile vile hiyo 220 pia inapatikana kwa mtandao wa Imo. Ikhwani, leo nataka kuja kujibu swali. Darasa yangu inaanzia kwenye swali. Watu wengi wamekuwa wanajiuliza, huyu shaitani ni nani? Ibilisi ni nani? Fursa yake na nguvu yake ni ipi? Na kwa nini kuna uadui mkubwa ambao umejitokeza baina ya mwanadamu na huyu sheitani ajulikanaye kwa jina la Ibilisi Layin? Hili ni swali ambalo watu wanajiuliza sana. Kwa nini mashaitani wakawa wanaingia katika miili ya wanadamu? Kama vile Mtume anavyosema, inna shaitana yajri min ibni adama majra dami fil lahmi, kika shaitani anatashakari katika kiwiliwili cha mwanadamu kupitia mishipa yake ya damu, fil lahmi, katika nyama zake. Kwa nini imekuwa hivyo? Leo naleta jibu ya hili ili kila mmoja achukue tahadhari. Khudhu khidhirakum, chukueni tahadhari zenu. Darasa yetu itakwenda kwa awamu kadhaa. Hii ni sehemu ya kwanza, itakuja ya pili, na Allah akitukadiria ya tatu tutakuwa ni wenye kumaliza. Ikhwani wapenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, Allah tabaraka wa taala anatueleza inna shaitana lakum aduwu fattakhidhuhu aduwa, hakika shaitani kwenu nyinyi wanadamu ni adui aliye wazi, basi mfanyeni kweli ni adui. Lakini kwa wale ambao hawatomfanya shaitani kuwa ni adui, wakapenda vitendo vyake, wakafanya mambo ambayo yeye shaitani anampendeza na yanamkaraisha na kumuudhi Allah tabaraka wa taala, siku ya Kiyama Allah atawauliza baada ya majuto makubwa wanadamu kuyaonyesha kwa Mola wao. Allah tabaraka wa taala atawauliza, alam ahadi ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitanu lakum aduwwun mubin, enyi wanadamu, hamkuhabarishwa, hamkuambiwa katika maisha yenu ya kilimwengu msimwabudu shaitani, innahu lakum, hakika yeye kwenu nyinyi ni adui aliyekuwa wazi kabisa. Huyu shaitani ni nani? Basi darasa yetu kichwa cha habari, Ibilisu wa junuduhu, Ibilisi na jeshi lake, na vigawanyo vyake katika ufanyaji kazi kuwapoteza wanadamu, na vigawanyo vyake katika kuwaumiza na kuwaletea madhila na madhara wanadamu, ili wakienda kwa waganga washirikina waweze kutoka katika toa ya Allah tabaraka wa taala na wajikute ni wenye kukufuru. Kabla kumweleza sheitani mwenyewe, lazima tupate historia. Watu wengi wanajua kwamba jini na mwanadamu ndio viumbe tu waliowekwa katika ardhi hii, pamoja na wanyama na ndege tunaowajua, pamoja na samaki. Lakini historia inatueleza huko nyuma kuna viumbe zaidi ya hata 30. Kaumu zilipita, yani viumbe vilipita, alafu baadaye akaja jini, kisha akaja mwanadamu. Mungu akijalia tutataja majina ya hao viumbe waliopita kabla ya jini wala mwanadamu na lugha zao walizokuwa wakizitamka kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, lazima tuanze historia yetu kwa kueleza jini wa kwanza kuumbwa alikuwa anaitwa nani, ili kuja kumpata Ibilisi Layin, kwa sababu yeye ni minal jini, anatokana na majini. Baadaye anatoka katika sifa ya ujini na kuingia katika sifa ya sheitani, yani baada ya kulaniwa na kufukuzwa katika rehma za Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, jini wa kwanza kuumbwa kama vile alivyoumbwa baba yetu wa Adamu alayhi salamu kuwa ndo mwanadamu wa kwanza.
Jini wa kwanza ameumbwa kipindi hicho mwanadamu si kitu chenye kutajika wala kujulikana. Alhata alal insani hinun minad dahri lam yakun shay'an madhkura. Kipindi hicho miaka mingi, karne nyingi, mwanadamu alikuwa si kitu chenye kujulikana wala chenye kutajwa. Allah tabaraka wa taala alimuumba jini wa kwanza, na jini huyo alijulikana kwa jina la Sumaiya. Sumaiya baada ya kuumwa utimilifu wake na nguvu zake za kijini, na ameumbwa kwa silabasi ya kwa silsila ya cheche za moto ambazo hizo kwazo ndio ilikuwa sababu ya jini kuumbwa. Na kuna historia hapa katikati ambayo baadaye tutakuja kuileta. Aljinnu, aljanna. Kwa nini haya majina yametaka kama kushabihiana vile? Hapo baadaye tutakuja kueleza. Aljinnu, jini. Jini wa kwanza kuumbwa alijulikana kwa jina la Sumaiya. Sumaiya alivyoumbwa na Allah tabaraka wa taala akapewa fursa ya kuomba. Allah tabaraka wa taala akamweleza, ya Sumaiya, ewe Sumaiya, tamanna alayya shay'a, tamani kutoka kwangu mimi Mola wako niliyekuumba chochote unachokitaka. Sumaiya amepata fursa ya kumwomba Allah tabaraka wa taala chochote anachokitaka. Sumaiya aliomba mambo matatu. Ni mambo gani aliyaomba Sumaiya kwa Mola wake mlezi? Jambo la kwanza kabisa, Sumaiya alimuomba Allah tabaraka wa taala, ya Rabbi, ewe Mola wangu, kwa fursa ulionipa, atamanna annara wala nura, natamani baada ya mimi viumbe watakaokuja ya Rabbil alamin wao wasinione, lakini mimi ni waone wao. Hili Allah tabaraka wa taala alimkubalia, lakini kwa sharti. Na ndio maana katika history au katika history utagundua Nabii Allah Suleimani aliweza kuwaona majini, mashaitani, aliwatumikisha na vitu mfano hivyo. Lakini pia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipata kuwaona zaidi ya mara tatu hawa majini na akawahutubia zaidi ya mara tatu, japokuwa wengi wanajua ni mara moja ile safari alikwenda na Abdallah ibn Mas'udi. Kwa hili alikubaliwa kwamba nitakujalia hivyo watu hawatakuona, lakini kwa wale nitakaowataka mimi Mola wako au nitakaowahitari kuwa na elimu ya kukuona, basi watakuona, hasa katika maumbile yake yenyewe ya kijini. Jini unaweza ukamuona, lakini katika majimbile mengineyo kabisa, na usijue kama huu jini. Sumaiya baada ya kukubaliwa hilo jambo la kwanza, kisha akaomba jambo la pili, akasema atamanna an naghiba tahta thara, na kuomba Mola wangu mlezi niweze kuzama sehemu ambayo kiumbe atakayekuja baada yangu aweze yani asiweze kupita mahala ipo. Atamanna an naghiba tahta thara, natamani niweze kupita mpaka katika chini ya ardhi, katika tabaka la mwisho katika ardhi, katikati ya ardhi natamani kufika. Sheitani anaweza kapita kokote unapopajua wewe, hata katika mwili wako anaweza katembea. Inna shaitana yajri min ibni adama majardami, shaitani anatashakar katika kiwiliwili cha mwanadamu kupitia mishipa yako ya damu, kwa kauli ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia vile vile hili alikubaliwa. Jambo jingine akaomba, ya Rabbi, na kuomba hili kiwiliwili changu, jimbile langu niweze kujibadilisha, niweze kujigeuza, niweze kujikoboa pale nitakapofikia kuzeeka, niweze kujikoboa na kurudi kuwa kijana. Kwa jini anabadilisha maumbile yake, ayashiba kahaluna shaba, anabadilisha maumbile yake na kurudi kuwa ni kijana, kurudi mbichi. Na majini wanaishi muda mrefu kuliko wanadamu. Sheitani au jini anaishi muda mrefu kuliko mwanadamu. Kwa jua kabisa jini anajikoboa kama vile ambavyo unavyoona nyoka anajikoboa pale ambapo atakapohisi ngozi yake imezea, basi anajikoboa na anarudi katika ujana, basi anaendelea kuwa na maisha bora katika huu ulimwengu. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu na wapendwa wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, Sumaiya alipata kizazi chake kilichoenea katika ulimwengu, kizazi ambacho kilikuwa ni kitiifu chenye kumtii Allah tabaraka wa taala. Walisujudu, walisali, walifanya ya kheri ambayo Allah tabaraka wa taala aliwaamuru wayafanye kipindi hicho. Lakini utawala wa Sumaiya kama ndiyo jini wa kwanza ulikwisha, na ikawa ni sababu ya kuondoka katika ulimwengu huu. Ukaja utawala wa pili, ambao utawala huu naye utakuja tutauelezea vitimbi vilivyofanyika kipindi hicho. Alijulikana jini aliyetawala kipindi hicho akijulikana kwa jina la Shamail ibn Ra'si minal jinni. Shamail ibn Ra'si minal jinni.
Shamail ibn Ras min aljinni alitawala kwa muda. Baada ya kutawala kwa muda, hapa sasa majini ndipo walipoanza fitna, walipoanza mambo ambayo baadaye yalitabiliwa na malaika au yalizungumzwa na malaika juu ya kuumbwa kwetu mimi na wewe. Kukatokea mjadala pale Allah tabaraka wa taala alipoeleza malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa, na malaika wakasema atajalu fiha man yufsidu fiha wa yufsiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Hapa ndipo mambo yalianza kubadilika. Utawala wa Shamail ibn Ras min aljinni, fitna iliingia, matokeo yake utawala ule ukaangushwa. Majini walikaa kwa muda mrefu kidogo, hawakuwa na kiongozi wa kuwatawala, lakini walikwenda hovyo, walimwaga damu. Mwisho wa siku wakaamua dunia itawaliwe na majini watano, ambao hao pia tutawataja majina yao darsa itakapokuja, pale ambapo tutakuwa tukaelezea jini mmoja mmoja, tabia zake na desturi zake alivyokuwa. Lakini utawala wa hawa mashaitani au majini watano, kipindi hicho bado hawajawa na sifa ya ushaitani wala sifa ya kulaniwa kiumbe bado. Kwa upande wa hawa majini walitawaliwa na majini watano. Majini hawa waliishi katika ulimwengu, na kipindi hicho ndo Iblis Layin alikuwepo. Lakini fitna zilikuwepo kwa sababu wanadamu hata majini, popote panapokuwepo neema watu huwa wajui kama ni neema, mpaka iondoke ndo wanajua kwamba ile tuliokuwa nayo ni neema. Basi pia fitna zilianza za chini chini, hali ambayo ilipelekea mpaka kutaka kuanza kumwaga damu kwa kutaka kuupinga ule utawala wale majini watano ambao walikuwa wanaongoza kipindi hicho. Na huyu Iblis Layin alikuwepo, lakini kipindi hicho alikuwa ni mwema sana, wakawa wanamuita Aba Sijida, Azazil jina jingine, anasujudu, anafanya ibada sana. Hapa kuna kila mbili, naomba unifuatilie na unielewe kwa makini. Kila ya kwanza inasema malaika walishuka katika ardhi wakawapiga majini waliokuwa wakimwaga damu na kufanya ufisadi katika ardhi hii. Alafu kajini haka ka Azazil kalikutwa ni kadogo mno, wazazi wake wameuawa. Malaika wakamtaka idhini Allah tabaraka wa taala wakakalee katika ulimwengu wa kimalaika, na Allah akakubali. Kakaenda kakakuzwa huko, kakakua mpaka kakawa Azazil au Abasijida kwa kufanya ibada. Lakini kuna kila hii ambayo sasa naizungumza, ukisikia kila ni jitihada za wanazuoni. Hii inaileta kila ya pili. Shaitani huyu nani, jini huyu ambaye alijulikana kwa jina kwa kipindi hicho kwa jina la Azazil, alikuwa ni jini mwenye nguvu yake, ni jini ambaye ana majimbile ya tofauti na wengine kwa kuwa kwa nguvu. Jini huyu alivyoona hali si shwari katika ardhi hii, aliomba kwa malaika aende akaishi mbinguni. Kipindi cha nyuma zamani, majini walikuwa wanapanda mpaka mbingu ya kwanza. Hii mbingu ya kwanza walikuwa wanapanda na wanakaa na malaika. Malaika wanawafundisha yale ambayo Allah tabaraka wa taala anayataka, kutoka mbingu ya pili mpaka kwenda mbingu ya saba, ambayo yalikuwa yanatelemka kwa majini ili waweze kujifunza. Walikuwa wanakwenda mbingu ya kwanza, hapo ndipo ambapo walipokuwa wakipewa, kwa kifupi wakijifunza dini, wakijifunza maarifa ambayo Allah tabaraka wa taala anataka waishi nayo. Kwa majini walikuwa na uwezo wa kupanda katika mbingu, na ndio maana Mtume anasema kwamba katika majimbile ya hawa majini wamegawanyika katika majimbile matatu. Kuna wengine ajnihatu yatiruna fil hawa, wanambawa wanaruka katika anga, na kuna wengine wanatambaa kama nyoka, wengine wanatembea kupitia miguu yao minne kama vile ambavyo unavyoona mbwa au paka. Kwa jini huyu Azazil alipanda mpaka mbingu ya kwanza. Baada ya kufika mbingu ya kwanza, akaomba idhini ya kukaa huko na malaika, kwa sababu hali ya ulimwenguni kwake ilikuwa haimpendezi, kitu ambacho akakubaliwa na akaanza kuishi huko. Akafanya ibada mpaka ikafikia mahala daraja ikapanda. Na Allah tabaraka wa taala, yoyote atakayefanya ibada huwa anampandisha daraja mpaka inafikia mahala anapewa vitu vingi na Allah tabaraka wa taala duniani na akhera yake. Azazili alifanya ibada mpaka ikafikia mahala unaambiwa popote ulikopita we mwanadamu hakuna sehemu ambayo hakuacha kusujudu. Hivyo alipandishwa cheo. Baada ya kuwa amefikia katika lenki fulani, Allah tabaraka wa taala, baada ya ufisadi katika ardhi kuwa umezidi, naye tayari kashapandishwa cheo kawa juu baadhi ya malaika, Allah tabaraka wa taala akaamrisha kundi la malaika lishuke katika ardhi hii ili wawapige na wawafukuze na wawatoe majini waliopo katika ardhi hii wanaofanya ufisadi.
Na kiongozi aliyopewa jukumu hilo la kuja kufanya kazi hiyo, historia inatueleza alikuwa ni huyu Azazil ambaye alishuka katika ardhi hii. Nimekwambia nakila mbili, nataka unielewe ndio utajua na kuelekea ni wapi. Alishuka Azazil akawapiga sana ndugu zake, akawapiga majini, na wanajua kabisa huyu ni ndugu yetu na amekuja na jeshi la malaika, wanakuja kutufukuza katika neema hii. Basi walipigwa majini, walipigwa wakakimbia katika mapango makubwa, wakakimbilia katika mabahari, wakakimbilia katika majangwa, wakakimbilia katika miti mikubwa. Dunia ikabaki wazi. Baada ya tukio hili, huyu Azazil akatoawarisha, yani akapewa sasa mamlaka makubwa ya kuitawala hii dunia. Kwa baada ya Sumaya, baada ya Shamair ibn Ras min aljinni, baada ya utawala wa majini hawa matano, ambapo baadaye ndio walikuja wakapigwa kuondoshwa katika hii ardhi kutokana na ufisadi uliokuwa unafanyika, mfalme aliyoitawala dunia yote alikuwa ni huyu ajulikanaye kwa jina la Azazil. Aliitawala dunia pamoja na mbingu ya kwanza. Alikuwa na amri katika hii dunia na Allah alimjalia hivyo. Maisha yalikwenda, kaishi katika ulimwengu. Hapo sasa ikafikia mahala safari ya kuumbwa baba yetu Adamu alayhi salam. Baba yetu Adamu ameumbwa kwa taratibu hizi hapa. Mimi na wewe ni watu wa kuhamahama, yani utake usitake utahama tu, kwa sababu tokea mwanzo huko maisha yetu yalikuwa ni kuhamahama. Baba yetu Adamu alifatwa katika ardhi, walishuka malaika Jibril, akashuka Mikail, akashuka Israfil. Ardhi ilikataa na kujikinga kwa Mola wake mlezi, asije akaumbwa kiumbe ambaye atamwasi Allah tabaraka wa taala, na ikawa ni sababu ya kuchomwa na Allah tabaraka wa taala, ni sehemu ya ardhi ikachomwa. Wapenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, kilichotokea, alitumwa huyu Malakul Maut na alishuka ardhi iliposema kwamba najikinga kwa Mola wako mlezi, usije ukanichukua ukaenda akatengenezwa kiumbe ambaye atakuja kumwasi Allah tabaraka wa taala. Na Israeli naye akasema na mimi najikinga kwa Mola wangu kurejea bila kurejea na dongo au kurejea na amri aliyokuwa amenituma Allah tabaraka wa taala. Basi ardhi ilichukuliwa na huyu Malakul Mauti bila idhini yake. Na tena historia inatueleza alichukua sehemu tofauti tofauti katika ardhi hii, na hii ni sababu ya kupatikana watu makabila mbalimbali, mataifa mbalimbali, tabia mbalimbali. Kuna wengine wapole, kuna wengine wakali, ni kutokana na tabaka za ardhi zilizochukuliwa. Inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa, hakika shaitani kwetu sisi ni adui, basi tumfanye ni kweli kuwa ni adui. Ipi nguvu ya shaitani? Aliibilisi wa junuduhu, ndio darasa yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yangu ya Khalifa Makarama TV. 771 ni namba yangu ya WhatsApp. Nitafute kama unasumbuliwa na mashaitani, nitafute kama unasumbuliwa na sihiri au uchawi. Lakini pia vile vile 220 kwa wale walioko Tanzania unaweza ukanipigia simu. Lakini pia vile vile inapatikana kwa njia ya imo. Wale ndugu zangu wa TikTok, ukiona clip hii sambaze kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, lakini follow akaunti yangu na mimi nitakufollow pia. Itakuwa ni njia nyepesi ya kurahisisha mawasiliano baina yangu mimi na wewe. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, baba yetu Adamu aliumbwa. Hatutaki kuelezea hatua alizozipitia kutoka dongo jeusi katika ufinyangwa kwake mpaka kutoa sauti. Ni historia ndefu, tunakwenda katika pointi. Baada ya baba yetu Adamu kuwa amepuliziwa roho, kabla kwanza hajapuliziwa roho, limesimamishwa jimbili lake mahala ambapo Allah tabaraka wa taala anajua sasa. Malaika wakawa wanapita wanashangaa jimbile zuri la huyu mwanadamu alioumbwa nalo. Lakini pia na Ibilisi akawa anapita analitazama lile jimbile la baba yetu Adam. Ibilisi akawa anaweka katika moyo wake dhamira au nia, anasema kama kiumbe huyu anayeumbwa na Mola wangu mlezi atasalitishwa kwangu, yani mimi nitakuwa juu yake, basi nitahakikisha namuangamiza. Hili kabla hata Adamu hajapuliziwa roho. Lakini akasema kwamba ikitokea mwanadamu, ikitokea kiumbe huyu akawa juu yangu mimi nikasaritishwa kwake yeye, basi nitahakikisha na muasi. Hasadi ikaingia katika moyo wake. Baba yetu Adamu akapuliziwa roho. Baada ya kupuliziwa roho baba yetu Adam, kilichojiri sasa ni malaika kukusanywa na yeye akiwepo katika kundi la malaika. Allah tabaraka wa taala anamkumbusha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya kwamba haukumbuki pale ambapo Mola wako mlezi aliwaambia malaika sujudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbaru wa kana minal kafirin. Akatekeleza lile lengo lake, lile lengo na kusudio ambalo ilikuwa ni sababu Ya yeye kutokumtii Adam alayhi salam, kwamba Adam ikitokea amesalitishwa chini yake atamwangamiza, lakini ikiwa yeye kasalitishwa kwa Adam atamuasi. Baada ya kusujudia, hapa kuna lugha zilipita, yeye ni bora, mimi ni bora na vitu mfano wa hivyo. Ikhwani, ndugu zangu wapendwa wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, sheitani huyu akalaaniwa. Alivyolaaniwa na Allah tabaraka wa taala, akafukuzwa katika rehma za Allah tabaraka wa taala na akatolewa katika mbingu, japokuwa alikuwa bado na uwezo wa kupanda. Alikuwa anapanda, majini walikuwa wanapanda mpaka alipozaliwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na siku iliposhuka surati, siku ilipoanza kushuka Qur'ani ndio ilikuwa sababu ya majini kutokupanda mbinguni. Wapendwa wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, kilichotokea ni shaitani kurudishwa duniani, lakini laana pale alipolaaniwa tu na Allah tabaraka wa taala, alibadilika maumbile, akawa ni tofauti kabisa kimaumbile na majini wenzie, akawa mbaya, anaogofya, anatisha, hauwezi kumtazama, ni adhabu katika macho yako kumtazama. Huenda hata ngozi ya sura inaweza ikaporomoka kwa kuanguka kwa ubaya ya laana ilivyomvaa jimbile lake, maumbile yake yalivyobadilika. Na huyu sheitani, Ibn Taymiyyah rahimahullah anatueleza pia ana nguvu ya kutoka katika hali moja, min hayati ila hay'i, kutoka katika jimbile moja kwenda jimbile jingine, wa min hali ila hali, na kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Uwezo huo anao. Hivyo alitelemka katika ulimwengu akapiga kelele na kuwafata majini ambaye alishiriki nao kuwatoa, alishiriki na malaika kuwapiga katika hii ardhi na kuwafukuza. Yeye alishuka na akawa anajitahidi kwenda kuungana nao, kwa sababu yumpweke sasa, yuko peke yake, aungane naye ili waweze kumsaidia kupambana na Adamu alayhi salam, lakini pia kupambana na ile laana aliyopewa na Allah tabaraka wa taala. Majini wenzie kumtazama wakamfahamu, lakini kwa ubaya na jinsi anavyokera kumtazama, wao pia wakamkataa, wakamkataa, wakamtenga. Kwa hiyo hapa likazalika kizazi kipya cha sura mbaya, cha roho mbaya, kwa ajili ya Adamu tu kumtoa katika rehma za Allah tabaraka wa taala. Ibilisi alikimbia mpaka katikati ya bahari. Alipofika katikati ya bahari, hapo akajitengenezea kiti chake cha enzi. Usikose sehemu ya pili ya historia hii. Ibilisi anapata vipi watoto? Kuna historia ngumu sana hapa tutaielezea. Anapata vipi watoto baada ya kuwa amebaki mpweke? Ibilisi anapata watoto wangapi kila anapototoa? Kwa sababu jini yoyote na hata huyu Ibilisi hazai kama anavyozaa mwanadamu. Anataga mayai, kisha akitaga mayai anatotoa watoto. Ndivyo kupata kwao watoto. Kwa hiyo Ibilisi anapata vipi watoto, na watoto wake wa mwanzo walikuwa wanaitwa nani na nani na majukumu yao yalikuwaje? Lakini usikose sehemu ya pili. Ilikuwaje historia ya kumtoa baba yetu Adam? Alifanikisha vipi? Alifika tu akaingia tu? Kuna historia ngumu sana hapa inapita katikati. Insha Allah tukutane katika darasa jingine. Usisahau kunitafuta WhatsApp 771. Insha Allah niambie mimi shekhe na shida 1 2 3, lakini pia na watu 50 na dua nao maalum. Kwa unataka kuwa katika hawa watu 50, nitumie message hiyo ya WhatsApp, takuunga katika grupu na siku za kufanya dua zimekaribia. Kwa haya machache nilosema, sambaza klipu hii na kwa wengine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.